Masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi yana gharama kubwa kwenye nchi zetu. Kwa mfano Tanzania sisi tunatumia asilimia 4 mpaka 5 ya GDP yetu kwenye masuala ya kupambana au ya pato la taifa kwenye masuala ya kupambana na uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa niseme kwa mfano, tukiangalia tu swala la upotevu wa misitu kwa Tanzania, kila mwaka tunapoteza karibu ekari 400,000, 400,000 acres each year deforestation zinapotea kwa watu kukata kwa ajili ya kupikia, lakini pia kwa matumizi mengine.
Kwa ngazi yetu pia bado halijafika, wataalamu wanazungumzia, lakini kila nchi ilitamka kwamba ingependa kubakia na currency yake, kwa sababu kuna identity zetu. Kama currency yetu tunaye Mwalimu Nyerere wetu, hatutaki kumpoteza. Na Kenya wana Jomo Kenyatta wao, hataki kumpoteza. Mwingine pengine anaye Patrice Lumumba wake, pia hataki kumpoteza. Kwa hiyo kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kwamba kuwe na ile common currency, lakini na currency zibaki.
Miaka 25 ya Umoja wa Afrika Mashariki, na sisi kama partner katika biashara na Afrika Mashariki tumesponsor partially kwenye hii event, na pia tumejitahidi kuweka ushirikiano wa kibiashara wa kidijitali na mifumo ya kidijitali kwa kuwezesha kuwa na benki katika nchi 7 za East Africa Community.
Jumuiya ya Afrika Mashariki inakuwa zile hatua ambazo zinatakiwa jumuiya yoyote inayoundwa ya kikanda ipitie. Sasa tumeshatoka kwenye Customs Union, tunaelekea hatua za mbele zaidi. Na ukiangalia kwamba katika miaka 25 hii tumerekodi mafanikio mengi zaidi kuliko changamoto. Maana yake ni kwamba zile hatua za mbele tunazokusudia kupiga kama jumuiya ni rahisi zaidi kusogea na kupiga mbele, na mimi kupiga hatua za mbele. Na mimi naamini kwa viongozi wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa namna ambavyo wamekuwa kwa pamoja wana share maono, na jumuiya imekuwa ikikua. Mnakumbuka tulipoanza tulianza na wanachama watatu na sasa tumeongezeka tumekuwa wanachama sita.